ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، معاشر الحاضرين، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, furaha yangu ni kubwa sana leo kukutana nanyi ndugu zangu baada ya muda mrefu. Lakini Waarabu wanasema ha ana qad udtu ba'da ghaibatin tawila, kama alivyosema Imam, mwisho ilikuwa mwaka 2006. Mwaka 2006 mpaka sasa hivi ni miaka mingi, na mnaona siku zile nilikuwa bado ni kijana, sasa nimeshakuwa mzee. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie umri wenye manufaa, tuendelee kulisukuma gurudumu hili la dawa kwa manufaa ya umma wa Kiislamu. Msikiti huu wa Kichangani una historia kubwa sana kwangu. Nilishawahi kupita hapa ile Kichangani ya kadima kabla ya msikiti huu mpya kujengwa, mimi na wenzangu wawili, mimi nikiwa watatu wao, tulipokuwa katika harakati za dawa. Nadhani ilikuwa ni mwaka 1998. Sheikh, huu msikiti umejengwa mwaka gani?
Huu umekamilika 2000.
2000. Kwa hiyo niko sahihi kabisa. Ilikuwa wakati huo nadhani mko katika maandalizi au ulikuwa unaanza kujenga.
Kwa msikiti mdogo.
Tulikuwa kwenye siku tulikutana na Imam Sheikh Walid na alitukaribisha, alitusomea Qur'ani. Nakumbuka yeye mwenyewe nzuri, kwa sauti nzuri kama alivyosomea Sheikh Muhammad, na tukafaidika sana kukaribishwa naye. Na kutokea siku hiyo Kichangani imekuwa kama nyumbani, na ndio maana siku ya leo tumechagua katika ziara yetu hii fupi tuanze kufungua mlango wa dawa baada ya kimya kirefu na muda mrefu kupita, tuanzie Kichangani tena. Na kuna misikiti mingi ambayo tayari imesikia ujio wetu na imetuletea maombi kwa ajili ya kwenda kuendeleza dawa kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo nitoe ishara kwenu na kwangu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huu ni mwanzo, na tunamwomba Allah awe ni fatihatu khair, ni mwanzo mzuri wa kufungua tena harakati na nashakati za dawa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ndugu zangu, Hakuna kitu kizuri kama kuwa karibu na Allah. Ukijaliwa wewe Muislamu ukapata ule ukaribu wako wa kuwa na Allah kwa kufuata amri zake na kukatazika na makatazo yake, yale mambo ya ifal la tafal, yote yaliyokuja katika kitabu cha Qur'an ukawa nayo, pahala pafanya wewe ukafanya, pahala pa usifanye wewe ukawa hufanyi. Na madhumuni haya ndio yale kila siku khatibu siku za Ijumaa anaposisitiza usikum wa nafsi bitaqwa Allah, an yutaa fala yusa, an yushkara fala yukfar. Maana ya taa ni ashukuriwe asikufuriwe, an yudhkara fala yunsa, atiiwe asiasiwe, akumbukwe asisahauliwe. Kwa kifupi, ukitaka kujua maana ya takwa Allah, an yutaa fala yusa, ni atiiwe asikufuriwe, wa an yushkara fala yukfar, ashukuriwe asikufuriwe, wa an yudhkara fala yunsa, na akumbukwe wala asisahauliwe. Ukiyafanya haya matatu, umejisogeza karibu na Allah. Au maana nyingine pana zaidi ya taqwa Allah, an yaraka fima amarak wa an la yaftaqidaka fima amarak wa an la yaraka fima nahak. Maana ya taqwa, asikukose pale alipokuamrisha uwepo, na asikukute pale alipokukataza usiwepo. Mawili haya ni takwa ya Allah kwa daraja ya juu sana. Alla yaraka fima nahak, pahala alipokukataza usiwepo asikuone. Wa alla yafkidaka fima amara, na pahala alipokuamrisha uwepo asikukose. Na Mungu Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao pale alipotutaka tuwe asitukose, na pale alipotukataza tusiwepo asituone hapo. Ikhwata iman, kama dunia nzima itakuelekea ikawa kuna shida ya mashrabi au maakali au malbasi au maskani au markabi, si hii ndo dunia? Si ndio tunayokwenda mbio kwa ajili yake? Upate maskani nzuri, upate chakula kizuri, upate kinywaji kizuri, upate kipando kizuri, upate maisha mazuri, lakini uko mbali na Allah, wewe huna salama yoyote wala huna maisha mazuri. Pata kile unachotaka kukipata, pesa zote za Kitanzania za shilingi ndogo na kubwa, kama tutakukusanyia tukupe wewe. Dola zote za Kimarekani zilikusanya wewe mwenyewe, na franki zote za Ufaransa na Deutschmark zote na kila aina ya pesa wewe unazo. Madumta baidan anillah, maadamu uko mbali na Allah, wewe huna maana yoyote. Afqaru fuqara, wewe utakuwa fukara wa mafukara wote, kwa sababu uko mbali na Allah. Mwenzangu, msiba tuliokuwa nao katika miji yetu, katika viunga vyetu, katika manyumba zetu, katika familia zetu, huwa ni bu'du anillah. Tuko mbali sana na Allah. Tungekuwa na majina ya Kiislamu, tungekuwa na maneno ya Kiislamu, tunakuwa na mavazi ya Kiislamu, lakini bado mushkili wa bu'du anillah Upo kwa kiasi kikubwa sana katika mujtamaa wetu. Ndio maana mara nyingi tunasikia mambo ya na kila aina ya nuksani. Ewe Mola, inna idha asana halimta wa rahimta, sisi viumbe vyako tunapofanya mabaya, wewe halimta wa rahimta, unakuwa mpole nasi bado na unakuwa na huruma nasi wakati sisi tunafanya mabaya. Angalia anavyokuwekea sifa na alivyo Allah kwetu na tulivyo sisi kwake. Idha asana halimta wa rahimt, sisi tunafanya ubaya, wewe unakuwa mpole nasi na unakuwa na huruma nasi, ambayo kawaida anayekuamrisha jambo usilifanye itakuwa na hasira na wewe. Tupige mfano wa wazazi nyumbani, walillahi mathalul a'la. Baba anapokuambia usifanye kitu kibaya, usivute sigara mathalan, usile marungi, akaja akikukuta wewe unavuta, au pale pale kakukataza, alafu unatoa unawasha, unavuta, unatafuna, unalifanya uliokataza tena mbele ya macho yake. Baba atakuwaje? Reaction yake itakuwaje? Mtakosana lazima. Kweli utakuwa bado una ule msuhuba wa maneno mazuri kati yako na mzazi wako? Abadan, utakosa nafasi yako kubwa mbele ya baba kwa sababu umelifanya jambo ambalo amekukataza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanak inna idha asana halimta wa rahimt, sisi tunafanya baya lakini bado unakuwa na huruma nasi na bado unakuwa mpole nasi. Wa idha ahsanna, sasa tuache tunapopata baya na kulifanya baya, tunapokuja kufanya zuri sasa, tafadhalta wa qabilt, tunapofanya baya ya Mola wetu wewe unalikubali, mseme wewe si nilikukataza siku fulani, sasa unafanya mazuri ya nini? Na kupiga nawe ya uso. Wewe si ulidharau, si niliamrisha hivi kufanya, lakini unapoacha sasa ukaja ukafanya zuri, qabilti, ya Rabbi, unalikubali zuri la yule ambaye alifanya baya, la sio kulikubali tu, watafadhalti, unaahidi kwamba unamlipa aliyefanya zuri, na sio kumlipa tu, unamlipa na nyongeza. Kuna nyongeza nyingi sana kazitangaza Allah katika Qur'an. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya jambo moja zuri Allah anasema nitamlipa 10. Lakini sio hivyo tu, katangaza nyongeza nyingine kubwa, kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil. Anakupigia mfano wa sadaka yako inavyochipuka na kuleta natija, ni punje moja lakini inatoa mashuke 7. Tena kila shuke moja lina punje 100, na Mwenyezi Mungu anamuongeza anayemtaka. Mwenyezi Mungu ni wasi'un alim. Hivyo ndivyo anavyowalipa wenye kufanya mambo mazuri. Inna idha asaina. Sasa anasema je, tukije sasa kukuasi? Inna idha asaina, pale tunapokuja kukuasi wewe Mola wetu, amhalta wasatart, amhalta wasatart, wewe bado unatupa muda, la'allahu yatub, mwacheni mja wangu, mpeni muda, mpeni muda, huenda akatubu. Wewe unaasi huku Allah anakupa muda. Amhalta, sio kukupa muda tu, wasatart, ya Rabbi, unamstiri yule aliyeasi.
Ndugu zangu, tunastiriwa na mambo mengi sana na Allah. Lau Mwenyezi Mungu angekashifu kati yetu ile sitara aliyotustiri nayo, lile nguo ambayo ametugubika la sitara, tukawa hatuonekani kwa yale tunayoyafanya, lingeachwa wazi. Lama jalasa ahaduna ahadan, tusingekaa pamoja, kusingekuwa na umoja kama huu, upendo kama huu. Nyuma ya mambo kuna sitara kubwa Mwenyezi Mungu amestiri. Ingelikuwa anayefanya dhambi anawekwa alama katika kipaji chake cha uso. Ingekuwa anayefanya maasi na madhambi Mwenyezi Mungu anampa alama fulani, kila mmoja barabarani ajue huyu bwana akafanya jambo moja, mbili, tatu. Tusingekaa pamoja, tusingepeana mikono, tusingezungumza pamoja. Maana mengine huwa tunafanyia na sisi kwa sisi. Ingekuwa anafichua Allah yale yaliyo katika nyoyo zetu, ingekuwa hatari. Lakini satrullah au sitrullahi masbulun alaina, Mwenyezi Mungu ametustiri kwa mambo mengi mno, usiku mchana, lakini huko anakusubiri wewe unafanya madhambi na maasi, anakusubiri. Katika hadithi Bwana Mtume anasema yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'u nahari wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u llaili hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Ananyosha mikono yake kwa waliotubu, waliofanya dhambi usiku ili awape msamaha, na anakunjua mikono yake kwa waliofanya madhambi mchana wakati wa usiku ili awasamehe makosa yake. Faya inna idha asana halimta wa rahimt,
Wengine wanakosa kusikiza mitandao zote zikae zote zikae chini.
tunapofanya baya una huruma na unakuwa mpole. Wa idha ahsanna qabilta wa rahimta wa tafaddalta, unakubali na unaongeza. Wa idha asaina, tunapokuasi amhalta wa satart, unatustiri na unatupa muda. Wa idha adhnabna, angalia mambo manne aliyomsifu nayo Allah, anamueleza Allah hivyo. Wa idha adhnabna, na tunapofanya madhambi sasa, irtakabna almaasi, tukayafanya uliyoyakataza tukayafanya, ghafarta wa afauta, wewe unasamehe. Tena sio kusamehe tu, unafuta kabisa, mpaka kuna kusamehewa na kufutwa. Yani lile kosa lako ulilofanya limefutwa. Kufutwa maana yake mpaka ile athari ya lile kosa haipo tena. Sio kusamehe tu, amefuta kabisa, na wala haitotokea kwa Allah kwamba siku moja atakwambia sasa umezidi wewe, mwaka 2000 nilikusamehe, mwaka 2005 ulifanya kosa kubwa kuliko hilo nikakusamehe. Akisha kusamehe hakuna masumbulifu tena. Sisi tunakubali Bwana, wewe mara ngapi leo unakuja kuomba msamaha? Binadamu mwenzako, mara ngapi unakuja kuniomba? Ni mara ngapi leo unataka msaada? Kwa Mungu hakuna hayo. Ndio maana mshairi anasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina tasaluhu yaghdabu. Anasema usimuulize wala usimuombe mwanadamu haja yoyote, muombe yule ambaye milango yake haina pazia. Allah anakasirika ambapo wewe hutaki kumuomba, na mwanadamu ukimuomba ndo anakasirika. Tofauti kubwa, tofauti kubwa. Kwa ajili hiyo Allah yupo kwa ajili yako. Wa idha adhnabna, na tunapofanya dhambi, ya Rabbi ghafarta wa afauta, wewe unasamehe madhambi yetu. Tena unatuambia msiwe na wasiwasi wala msikate tamaa mnapokuwa na suala la kurudi kwa Allah. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu, waambie waja wangu, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mtu anaasi na vijana ndio yao, na hakuna asiyoasi, hakuna aliyekuwa amekamilika. Sote tunateleza katika matelezo hayo ya kumaasi Allah. Za bishara kwa hawa watu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie wasikate tamaa na rehema zangu, wasikate tamaa na kule kuniomba, wasije wakasema basi tena mimi nimefika katika point of no return, hapa nilipofika basi nimalizie tu, maana naona aibu hata kurudi kwa Mungu. Usione aibu, njoo na Mwenyezi Mungu anakupokea. Na ndio maana alipozungumza na mtume wake kuhusu masala ya kuomba dua alimwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Utakapokuuliza watu wangu kuhusu mimi, dua zao vipi, maombi yao vipi, ukaribu wangu mimi na wao vipi, waambie mimi niko karibu, fa inni qarib. Tena hakusema waambie direct, aliingia mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio kama masala mengine yote yaliyopita. Fa inni qarib, mimi niko karibu sana nao. Tena ujibu da'wata da'i idha da'a, naitikia maombi ya muombaji zama anapoomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, wanitikie na mimi ya kwangu, niamini, wenda wakapata hidayah ya uongofu. Faya Rab, ewe Mola wetu, miongoni mwa sifa zako, inna idha asaina, inna idha adhnabna, tunapofanya madhambi tukatenda makosa, ghafarta, wewe unayafuta, wa afauta, unasamehe na unafuta kabisa, na si kufuta tu, yale makosa Mwenyezi Mungu anabadilisha inakuwa mema. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Mwenyezi Mungu anabadilisha makosa yao kwamba ni mema. Sasa angalia mapenzi ya Allah kwetu, angalia huruma zake kwetu, angalia fadhila za Allah kwetu, lakini sisi tumemlipa nini? Anamaliza huyo anasema, wa idha harwalna ilaika, idha yammamna nahwa Allah, tunapokimbia sasa kumkimbilia Mwenyezi Mungu, idha qarrabna ila Allah, tukikaribisha hali zetu tukaenda kwa Allah, idha lajana ila Allah, tunapoamua kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi narudi kwa Allah, inakuwaje kwa Allah? Hapana, huyu ana historia mbaya. Hapana, huyu background yake ni ovu, huyu malafu sawabihi asinikaribie kabisa. Hapana, umeamua kurudi kwako. Wa idha lajana ilaika qarrabt, tunapoamua kurudi kwako ya Rabb, wewe unakaribia zaidi kwa yule mja wako. Man ata ilayya harwalan ataituhu, mimi man masha ilayya ataituhu harwala, atakayekuja polepole mimi nitamkimbilia. Allah anasema. Kwa hiyo chochote unachokifanya Mwenyezi Mungu atafanya zaidi ya vile ulivyofanya, hakopeshwi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihadithia akasema, kuna watu miongoni mwa watu waliopita kabla yenu, rajulun, yupo mtu husiba, Alipekuliwa katika mema yake kwa Allah, falam yujad minhu khairun qat, hakupatikana na kheri yoyote, hakupatikana na jambo zuri. Baada ya kufanyiwa uchunguzi, hakupatikana na jambo lolote la kheri, ila isipokuwa katika mambo aliyokuwa akiishi katika duniani, annahu kana yukhalitu nnas, jambo lake moja lililoonekana zuri, alikuwa akiishi na watu vizuri, akijichanganya, yukhalitu nnas, akichanganyikana na watu. Wa kana musiran, na jambo lingine zuri, alikuwa mtu mwenye uwezo. Sasa mtu mwenye uwezo, watu walikuwa wakienda kwake kwa kukopa. Alikuwa mfanyi biashara, mtu mwenye mali, mtu anakwenda kukopesha, anakopa alafu anakopeshwa. Sasa wakati wa deni ukifika kwenda kulipa, kana yaamuru ghilmanahu, alikuwa akiwaamrisha wale vijana wake kazini, akawaambia man jaa ilaikum musiran, atakayekuja katika mambo yenu ya biashara haya ambaye ana madeni akawa amelemewa na deni lake, fatajawazu anhu, msameheni. Alipokuja mtu pale mkamuona namna anavolialia, mimi mkajua huyu deni hili limekuwa kubwa kwake, amebanwa. Istajawazu anhu, nyinyi mwambieni mmesamehewa. Hebu imagine unapokuwa una madeni wewe ulali na namna usiku wa deni unapokuwa mfupi, ghafla anakuita mdeni wako anakuambia, bwana, lile deni ni ngapi vile? Ulikuwa unadaiwa milioni 100, nimekusamehe. Utatamani kumbeba ukimbie naye, hata kama ana kilo 150 wewe una kilo 70, utaona unaweza kumbeba, kwa sababu deni ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume alikuwa akiomba Allah amkinge nayo. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal wa a'udhu bika min al-hammi wal-gham wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Miongoni mwa deni dua alizokuwa akiomba sana Mtume, akijiepusha, akijikinga kwa Allah na mambo moja ni deni. Basi mtu akakusamehe. Basi anasema hakika mtu musir ambaye hana uwezo wa kulipa, na Qur'ani imetuamrisha in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara. Qur'ani pia imetuagiza, jamani, mkimwona mtu ana uzito mpeni muda. Ukiona anataka muda, mpe muda. Ukiona ni wakusamehewa huyu hana kitu, msamehe, usingoje mpaka afe. Ukaja msikitini ukatangaza, jamani, mwenye madeni, mimi nipo, nilikuwa namdai milioni 200 huyo, lakini kwa kuwa ameshakufa nimemsamehe. Na pengine deni lako ndio lilomuua. Msamehe kabla hajafa. Kwa ajili hiyo anasema akija mtu mzito msameheni. Basi alikuwa akija anasamehewa. Huyu mtu alipokufa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akaenda kukutana na Mola wake, akapekuliwa, hana jema isipokuwa hilo. Akawaambia malaika zake Mwenyezi Mungu, ehe, huyo vipi? Sasa huyo alikuwa akija mtu ana uzito, anamuondolea uzito wake. Allah anasema nahnu ahaqqu bidhalika tajawazu anhu, sisi yani Allah ndo tuna haki ya kuwasamehe watu. Kama yeye alikuwa akiwasamehe wenzake, na sisi tumemsamehe ya kwake. Msameheni, muondosheeni mazito yake. Hilo tu. Mwenyezi Mungu hakopeshi katika upande huo. Kwa hiyo ukimkimbilia Allah, Allah atakuja zaidi kwako mwepesi kuliko unavyofikiria. Inna idha laja'na ilaika qarrabta, tunapokuja kwako ya Rabbi unakuwa karibu zaidi. Subhanak, umetakasika Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ila man nashtaki, tumshtakie nani sisi? Wa anta alwaliyul qahir, na wewe ndio mtenza nguvu. Ndugu zangu, tuwe karibu na Allah, tujikaribishe na Allah. Na moja katika sababu zilizotufanya tukawa mbali na Allah, nitawaambia leo ndugu zangu, moja katika sababu zilizotufanya tunakimbia, Tuko mbali na Allah ni qaswatul qulub, qaswatul qalbi, ususuwavu wa moyo. Ndugu zangu, moyo ni kiungo muhimu sana, na ndio maana Mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu hatizami uso wako, sura yako. Mahali nadhari ni moyo. Huo moyo sasa ukiwa umeharibikiwa, huo moyo sasa ikiwa hauna thamani, hautizami, sasa unakuja unapata kasawa, yani swalaba, unakuwa mgumu, na ugumu wake unasababishwa na haya mambo. Zamani walimu wetu walitusomesha kitabu kizuri kidogo, lakini kina manufaa. Nakumbuka, nafikiri faslu asadis tulikuwa tukisoma kitabu kinaitwa Zubad, Matnu Zubad. Matnu Zubad, kuna ubeti unasema fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi, fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun qasi. Ni kitabu kidogo lakini kina mambo mengi ndani yake. Mmoja nilikuwa nimesomeshwa huu beti, si tulikuwa tukiimba fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun qasi. Maana yake ni nini beti? Fashahwatu nafsi, matamanio ya nafsi. Matamanio sote tunajua, ule kutamani na kupelekea mtu kufanya maasi, maasi kubwa, dhambi kubwa, zinaa na liwat na vitu vingine vinavyofungamana na hayo. Shahwatu nafsi ma'a dhunubi, matamanio ya nafsi pamoja na madhambi, tarakumu dhunub, mujibatani qaswata alqulub. Hivi vitu vinarithisha moyo kususua, ukavu wa moyo. Sasa nani asiyetenda dhambi? Sote tunatenda dhambi, lakini sasa yale madhambi yanapishana, yale madhambi yanatofautiana. Tikrar, kuzama mtu akawa haoni toba, harudi nyuma, hauleti istighfar, hafanyi maombi, yeye anaendelea na kuyoyoma katika bahari ya madhambi, dhambi juu ya dhambi. Yeye maisha yake 24/7 ni asu. Moyo unakwenda kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, unakwenda kufunga hivi na kuwa mzito salama. Ndio maana ya kasawa, kaswa, kaswatul qalb, moyo kukosa vitu vitatu ndio unaitwa moyo uliosusua. Dhahabu lin, ule ulaini ukawa umeondoka. Dhahabu rahma, ile huruma ikawa imeondoka. Dhahabu khushu, na ile khushu ikiwa imeondoka, moyo unapata nini? Kaswatul qalb. Jitafute wewe katika ulaini wa moyo, katika khushui ya moyo na huruma. Hivi vitu vitatu kama huna wewe una kaswatul qalb. Wa inna ab'ada qulubi nnasi, na nyoyo zilizokuwa mbali kweli kweli, min rabbina arrahim qalbun qasi, mbali na Mola wetu mwenye huruma ni ule moyo uliosusua. Sasa moyo ukisusua, ndio pale wewe unaona upuzi tu swala. Ukisikia mawaidha wewe unaona hao wanatafuta sifa, wanataka hela tu, hao hawana kazi ya kufanya, wamepata nini kutokea watoe mawaidha? Ukiambiwa zaka unasema pesa zangu nimezitafuta kwa shida, nimpe mtu nisiyemjua. Ukiambiwa twende tukahiji Maka, unasema nikafanye nini Maka, nikahiji nini? Moyo mgumu, hauingii kitu. Ukiambiwa birrul walidaini usema hawana maana yote hao wazee. Ukiambiwa mama, ukiambiwa mke, ukiambiwa mume, ukiambiwa, hakuna kitu wewe unachokiona kizuri, kwa sababu moyo unaakisi kila kitu. Ile ladha na tamu ya ibada huioni, moyo umesusua. Kwa hiyo dawa yake moyo upate khushu.
Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah anasema adhabu kali kwa watu waliosusua nyoyo zao wakawa hawamtaji hata Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, iyyakum wa kathrata alkalam, kaeni mbali sana na maneno mengi, fa inna kathrata alkalami, kwa sababu kuwa na maneno mengi ndani yake kunarithisha qaswatul qulub, kunaleta ususuavu wa moyo. Wewe ukisema sana utafanya madhambi mengi, utasema ya upuzi mengi, hakuna dhikri. Iyyakum wa kathrata alkalami min ghairi dhikrillah, sio dhikri ya Allah, maneno mengi tu ya upuzi. Kwa nini inaleta kaswatul qulub? Sasa tufanye nini? Tafuteni khushuu, tulainishe nyoyo. Niwape kisa kimoja. Imam, kifika wakati wako nini? Kuna bwana mmoja mnamsoma au mnamsikia nyinyi katika historia, anaitwa Fudailu ibn Iyad. Huyu alizaliwa mwaka 107 Hijria. Unaweza ukatasawar ni karne gani amezaliwa. Mwaka 107 Hijria, kafa 187. Kwa hiyo kaishi zaidi ya miaka 80. Kwa ajili huyu mwana anaitwa Fudailu ibn Iyad. Alipokuwa kijana kama hawa kwa mbele naona vijana wengi, alikuwa qati'u tariq, yani mwizi, tena robbery with violence, wale watu wa mabavu. Na alikuwa ametahasas wizi wake yeye kuwaibia mahujaji tu. Mahujaji wako kwenye msafara, anawasubiri, anawaibia, anawaibia. Sasa anasema kuna kipindi alipendana na mwanamke fulani katika mambo ya vijana, najua tena mapenzi yakishaamua kuingia yanaingia moja kwa moja na yanafanya uharibifu mkubwa katika nyoyo. Mpaka mmoja aliwahi kusema, lau khuyirtu bainahu wa baina abi lakhtartu alla akuna abaliya, lau ningeambiwa kati ya mpenzi wangu na baba nachagua nani? Nasema mimi nachagua mimi siwe na baba. Mapenzi yakishakuwa yanaingia katika moyo yanafanya mambo ya ajabu. Qais ibn al-Mulawwa alikuwa akisema khalilaya, anawaambia rafiki zake, in dhannu bilaila faqarriba liya an-na'sha wal akfana wastaghfira liya, ndugu zangu wakinikataza Laila hawa wazazi, basi nileteeni sanda, nileteeni jeneza, alafu mniombee dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, maanake sina tena uhai. Khalilaya in muttu min da'i sababata faabligha shabihata dawi shamsi minni salamia, nikifa mpelekeeni Laila salam. Alikuwa hatari mapenzi tu. Vijana wakishatekwa na mapenzi, unaweza ukawasikia wanasema maneno hujawahi kuyasikia. Mara nyingine anasema wa inni la astaghshi, angalia katika zile abiati zake, waqad yajma'u Allahu shatitaini ba'da ma yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya. Ni yeye anasema maneno haya, anasema wa inni la astaghshi min ghairi na'asa, kuna wakati mwingine huwa najilaza na wala sina usingizi. Majnun Laila kwa jina lingine anajulikana. Mara nyingine huwa nalala lakini silali, la'alla khayala minki yalqa khayalia, huenda nikifumba macho hivi nikakuona hata katika ndoto. Huyu kijana anacheka sana, nafikiri na yeye shawahi kupita katika ngazi hizi. Unafunga macho hivi, yani umuone katika ndoto. Yani kuna kitu kinaitwa jazanda kwa Kiswahili cha huko, yani image inakuja ile. Ndio aliyosema Al-Busiri, naam sara kaif man ahwa fa arraqani. Hatari ukiingia katika bahari hiyo. Nasalullah salam. Vijana wetu tuwaombee dua sana, kwa sababu wakati huu wa leo huyu Fudail ibn Iyad kampenda mwanamke fulani. Sasa siku moja anamfuatilia fuatilia, akapanda mpaka kwenye sehemu ya juu kama ghorofa hivi ili amuone. Akifika kwenye nyumba ile akasikia sauti ya Qur'an. Sauti inasemaje? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah.
Fika kaingia katika moyo. Unajua, ukiwa Muislamu madhambi unafanya tu, lakini kuna wakati wewe ukisikia mambo fulani, na miongoni mwa hayo mambo ni kama vikao hivi, utarudi kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, nyoyo zao zilainike kwa khashia na dhikri ya Allah. Aliposikia yale maneno akaganda. Nini? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikri llahi wama nazala min alhaq. Aliposikia ile tu moyo ukatuliza, akajisemea mwenyewe katika nafsi yake, ana laqad ana ya rab, ana, imefika wakati ya Rab, wakati umefika, wakati umefika, wakati ndio huu. Pale pale akapiga U-turn, hakumtafuta tena mwanamke, akarudi, moyo umeshatindika, umeshapigika, umeshalainika. Na mtu akirudi, unaona hali yake, ile body language yake inakupa habari, macho yanamlengalenga machozi, mi kuna asi, mi kuna tafuta wanawake, kumbe kuna habari kubwa huku, tunatakiwa nyoyo zetu zilainike. La ta'tuni talbasuna thiyaba almuluki wa qulubukum qulubu dhiabi walakin ilbasu thiyaba almuluki wa alimu qulubakum min khashyati llah. Manabii waliopita walikuwa wakiambia watu wake,
Kuna
msije mmevaa nguo za kifalme, nyoyo zenu ni nyoyo za mbwa mwitu. Njooni mmevaa nguo za kifalme, lainisheni nyoyo zenu kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwaje mwisho wa Iyadh baada ya kusikia maneno haya? Baada alfasil inshallah, baada ya adhani, alafu tuswali kabisa, alafu tuendelee. Tuendelee au tusiendelee? Asante, barakallah.